Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Election Saga Money in Blood. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo katika soko la Mabibo kulikuwa na watu walikuwa wanabishana juu ya sakata zima la uchaguzi. Sawa, Kuna kijana mmoja akaonekana kwamba yeye ndo alikuwa anajua sana, lakini mzee mmoja akamwambia kwamba nawe Ismaili, hebu acha kumtisha mwenzako kwa historia ambayo imeandikwa na unaweza kwenda kuisoma. Wewe mwenyewe mweupe tu. Basi ulibahatisha tu hiyo ndo kaanza kutupigia kelele zako hapa. Hata mwenyewe nikikuuliza unipe historia hata au na tano hauzijui. Hata tu vyama vya siasa na sera zake huzijui. Unapata wapi nguvu ya kuanza kumtishia mwenzako na kumwambia kwamba nyamaza? Vijana tunatangulia sana majigambo kuliko hata uhalisia mambo yalivyo. Ni mzee mmoja mwenye busara alikuwa amemjibu kijana ambaye alikuwa anaitwa Ismail, ambaye alikuwa anamkosoa na kumsema vibaya sana mwenzake kwa kudai kwamba hajui lolote. Aliambiwa ukweli, basi naye akajikuta akiwa anakuwa mpole, maana angedhalilika kama angeendelea kubishana kwa kitu ambacho hata hakukijua. Kijana Chande baada ya kuona kwamba hata mtesi wake naye pia alikuwa amepewa vidonge vyake, alitabasamu sana na kumgeukia mzee huyo. Mzee wangu, asante sana kwa busara zako. Naomba kukuuliza, hivi kwa sasa hivi unahisi ni kiongozi gani ambaye anaweza kuingia madarakani na kwa sababu zipi ambazo unahisi zitamfanya apate hicho kiti? Akauliza na kukoa kidogo na kutega sikio ili kumpa nafasi mzee huyo kuweza kujibu. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Fabian Babuya ndo ambaye kaandika simulizi unaenda kuisikiliza hivi sasa. Lakini director wewe ndo niko nyuma ya mic kusimulia mkasa huu wa kusisimua Election Saga Money in Blood, sakata la uchaguzi, pesa kwenye damu. Simulizi Mix ndo andaaji, YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX, hapo kuna kunapata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea msikilizaji na simulizi yetu. Kwa bahati mbaya sana nchi haiongozwi kama unavyokuwa unahisi wewe na kama unavyotaka wewe iwe. Hii nchi kuna watu ambao wanaamua kipi kiwe kipi na nani awe nani. Hivyo kukujibu swali lako ni kwamba wataamua wao kwamba ni nani ambaye anafaa kuwa Ikulu na sio mimi kukuelezea, maana hata nikikupa sababu za mtu kuingia huko haitakuwa na maana yote ile. Mzee huyo aliongea kwa ufupi sana huku akiwa anakunjua gazeti lake ili aweze kupata habari. Mzee, sijakuelewa unamaanisha nini? Unasema wao ndio wanaoamua nani ambaye awe nani? Kwani una wazungumzia kina nani hao labda? Mzee huyo alimwangalia sana Chande. Wewe bado ni mdogo sana, kuna mambo ambayo hutakiwi kabisa kuyajua kwenye maisha yako kwa sababu yanaweza kuwa ni hatari sana kwako. Mimi nimeishi miaka mingi sana kwenye nchi hii na niliwahi kuwa pia ndani ya jeshi, hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo nayajua vizuri sana japo siwezi kukuelezea. Kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho kichwani mwako ni kwamba duniani hakuna demokrasia na haitakuja kuwepo kama ambavyo wewe huwaga unaambiwa kwamba demokrasia ipo. Hivyo ambao wanaamua nani awe pale wenye mamlaka na sio wewe hapo. Vijana, mimi na wewe nyumbani, muwe na asubuhi njema. Mzee huyo aliongea jambo ambalo wote liliwacha njia panda wasielewe alikuwa anamaanisha nini. Na mzee huyo baada ya kuona kwamba vijana hao wanaanza kumchimba sana, aliamua kuondoka tu, kwani yangelikuwa ni mengine hapo mwisho wa siku waanze kuongelea habari ambazo huenda zingewaingiza kwenye matatizo. Alikuwa ni maisha ya kawaida tu mtaani hapo, watu wakiwa wanaendelea na maisha yao ya kila siku na vijana hao wa vijiweni wakiwa wanaendelea tu kupiga hadithi ambazo hawakuwa hata na uhakika nazo. Pembeni mwa hicho kijiwe cha hao vijana ambao walikuwa wakipiga hizo stori na mzee huyo, palikuwa pana mwanaume mmoja hivi ambaye kwa mavazi yake tu ambayo yalikuwa mwilini mwake ungegundua kwamba alikuwa ni mbeba mizigo hapo sokoni. Alikuwa makini sana isivyo kawaida kusikiliza hayo majibizano ya watu hao hapo, japo alijifanya kama mtu mwenye mawazo mengi sana kwenye kichwa chake. Baada ya mzee huyo kuondoka, naye alizugazuga na kuanza kutoka hiyo sehemu huku akiwa anasogelea taratibu karibu na eneo la kuchezea michezo ya kubashiri ambalo lipo karibu sana na eneo hilo. Alisimama hapo na kuangalia namna jinsi vijana walivyokuwa wanapishana wakiingia na kutoka ndani ya jumba hilo la michezo ya kubashiri na kusikiliza namna vijana walivyokuwa wanautumia muda wao kuamini kwamba wanaweza kuchota pesa kwa zile namba ambazo zilikuwa zinaandikwa kwenye makaratasi, huku wao wakiwa wanatoa vile vidogo ambavyo walikuwa wanavisaka kwa jasho sana. Naona unajaribu kuangalia namna jinsi namba za kusadikika zinavyokuwa zinawapumbaza wenzako mpaka wanakuwa kama wajinga wa kushindwa kupambana, huku wakiamini kwamba wanaweza kupata utajiri bila kufanya kazi. Ilikuwa ni sauti ya mzee mmoja ambayo ilimshtua kutoka kwenye tafakuri yake. Ndio mzee, Hawa watu wa nje wamefanikiwa sana kwenye swala la kuwageuza vijana wengi sana kuwa wajinga. Yaani mtu anakaa kwake anakuja hapa akiwa anaamini kwamba anaweza kuchota hizi pesa kirahisi sana namna hii, kwa sababu anaona namba zimebandikwa tu ukutani. Matokeo yake unaweza ukaondoka miaka 10 ukarudi na bado utamkuta akiwa anazunguka hapo hapo tu na makaratasi mkononi, akiamini kwamba anaamini katika miujiza. Nadhani nchi ina hasara kubwa sana kwa idadi kubwa sana ya vijana ambao wana akili za kijinga sana namna hii. Shida ya vijana wa siku hizi, wanaamini kwamba wao ndio wajanja sana. Wanaamini kwamba wao ndio wanaojua mambo mengi sana zaidi yetu. Ukiwashauri wanakuambia kama umepitwa na wakati. Hivyo unawacha tu umri na muda utakapokuja kuwahukumu vibaya sana, na ndipo hapo watakapoanza kuwachukia watu wenye mafanikio na kuwasingizia kwamba wao wana pesa mara za manyoka. Utasikia za mashetani. Hayo ndio mawazo pekee ambayo watu masikini waga wanakuwa nahisi yanawafariji, bila kujua kwamba wanahudumaza uwezo wao wa akili kuweza kufikiria mambo makubwa. Kwa umri wako wewe bado ni kijana sana. Jitahidi upambane mno. Jitahidi uwekeze sana, kwani kuna muda utafika utakuwa hauna uwezo wa kupambana tena. Kuna wakati utafika mwili hautakuwa na uwezo wa kuweza kunyanyua hata mfuko wa unga. Sasa hapo kama ulijiwekeza vizuri basi hautapata shida yote ile. Ila kama ulicheza vibaya utaanza kuwachukia watu na kulialia tu kwamba hawakusaidii. Na wewe nyumbani kijana wangu, nilikuwa na hemea kidogo tu hapo sokoni. Mungu akubariki sana kwa kujielewa na kujua kwamba hivyo vitu ni jela kubwa sana. Mzee huyo baada ya kumaliza mawaidha yake kwa mwanaume huyo alimwaga na kuondoka. Aligeuka na kumwangalia sana mzee huyo, akaishia kutabasamu tu, kwani aliongea mambo ya maana sana. Japo hawakuwa wakifahamiana ila alimuelewa sana. Mwanaume huyo aliangalia saa yake kisha kama amejichanganya ndani ya soko ambako alitumia dakika 20 tu pekee kutoka tena mpaka barabarani. Alisogea pembeni kabisa akaruka mtaro na kwenda kukaa katikati ya uwanja ambao unatenganisha kati ya soko hilo na chuo cha taifa cha usafirishaji. Alitoa simu yake ndogo sana ambayo ilikuwa imechoka mfukoni na kupiga mahali ambapo iliita kwa sekunde 15 kisha ikapokelewa. Mkuu, nimemaliza kutega kamera kila sehemu ya muhimu ya soko, hivyo tutakuwa tunaona na kupata kila habari mpya ambayo itakuwa inaendelea, lakini pia hata sehemu za muhimu kama sehemu zenye majumba ya michezo ya kubashiri pia nimeweka, ili tu tunajua mitazamo ya wananchi juu ya jambo hili na kila kitakachokuwa kinaendelea. Nadhani hiyo itaturahisishia sana kuweza kuchukua hatua za haraka pale itakapobidi. Safi sana. Kwa sasa hivi una kazi moja kubwa sana. Hakikisha unafuatilia familia ya Mr. Abson Limo kuanzia asubuhi wanapokuwa wanaamka mpaka usiku wanapokuwa wanaenda kulala. Na kama kuna mtu atakushtukia kwenye hayo mambo yako, basi haraka sana hakikisha unampoteza ili kutoacha ushahidi eneo lolote lile. Sawa mkuu. Kisha simu ikakatwa. Mwanaume huyo alisonya kwa hasira baada ya simu hiyo kukatwa, kwani kwa wakati huo alikuwa anaongea na kiongozi wake ambaye ndiye alikuwa amempa hiyo kazi. Mwanaume alikuwa ni shushushu aliyekuwa akikusanya taarifa mbalimbali ndani ya nchi, lakini pia alikuwa ni jasusi bobevu sana ambaye alikuwa amefanya kazi nyingi sana za nje. Ndio maana sipendi kabisa siasa mimi. Yaani juzi tu hapa nimetoka kufanya kazi ngumu sana huko Kongo. Hata sijapumzika napewa kazi nyingine tena. Alafu wenyewe wapo tu na wake zao huko ndani wamelala. Wanasubiri tu ukosee waje wakulaumu wewe na vitambi vyao. Pumbavu sana. Wanasiasa ni watu wa hovyo sana muda mwingine. Aliongea kwa kulalamika sana kwa sababu hakupewa muda wa kupumzika. Kupewa kazi hiyo ya kumfuatilia mwanasiasa huyo kwake hakuona kama ni sawa, kwa sababu yalikuwa ni maslahi binafsi na sio nchi, ila hakuwa na namna kwa sababu ni kazi ambayo alikuwa amepewa na kiongozi wake. Hivyo hakuwa hata na nguvu ya kuweza kuhoji au kukataa. Alikuwa anaitwa Matias Ndugu, mwanaume wa shoka huyo. Alikuwa amepewa kazi ambayo aliijua moja kwa moja kwamba ilikuwa ni ngumu na hatari sana endapo kama ingetokea siku akaweza kukamatwa. Aliondoka hilo eneo kishingo upande baada ya kumaliza kutega vifaa vyake ambavyo vingempa urahisi sana kwa kupata taarifa ambazo wangezihitaji wakubwa wake kuhusu yale yanayoendelea mtaani. Sasa kazi iliyokuwa mbele yake ilikuwa ni kuzikusanya taarifa zote za Abson Limo pamoja na familia yake kuanzia asubuhi mpaka usiku. Wakati huo kwenye hoteli moja kubwa sana mapema asubuhi hiyo walikuwa wanaonekanika watu wawili ambao hawakuhitaji maelezo mengi sana kuweza kujieleza kwamba wao walikuwa hapo kwenye penzi zito sana. Mwanaume alikuwa amevaa bukta tu huku mwanamke pia akiwa yuko ndani ya bikini tu. Walikuwa wanapata chai huku akiwa wanapeana mahaba ya wazi wazi kabisa.
Mpenzi, lini utafika nyumbani kwa ajili ya kujitambulisha? Ilikuwa ni sauti ya mwanamke akiongea kwa mahaba ya waziwazi, kwani hata macho yake alikuwa ni Patrina Apson Limo ambaye alikuwa binti mkubwa wa mwanasiasa na tajiri Apson Limo. Mzee wako kwa sasa hivi anajiandaa na mambo ya uchaguzi. Sioni kama ni muda sahihi sana. Ili likipita tu mimi nitakuja kwenu na kuvisha pete kabisa, inabaki tu harusi. Ni lugha safi sana ambayo ilipata kutoka mwanaume ambaye alikuwa akimpenda sana. Basi sije ukanidanganya, maana nitajisikia vibaya sana kwa sababu mimi nakupenda sana. Aliongea akiwa na furaha sana Patrina, lakini wakati huo huo simu ya mwanaume huyo ilianza kuita. Alivyoangalia namba hiyo ya mpigaji, alitoka haraka sana ile eneo na kwenda nje kabisa ya kile chumba. Ndio baba. Ehe, mpango kamilika tu niambie nitekeleze hilo haraka sana, maana hata muda huu nipo naye hapa hotelini. Sawa baba. Mwanaume huyo alikata simu yake na kurudi ndani, akasingizia kwamba alikuwa anaongea na simu ya biashara zake binafsi. Na mwanamke huyo kwa sababu alikuwa akimwamini sana, basi hakuona kama ilikuwa ni busara sana kuanza kubishana naye. Uwepo tu wa mwanaume ulikuwa unamridhisha sana, sijui mwenzake alikuwa na mipango ipi juu yake, maana hata dakika hizo hizo alikuwa ametoka kumuongelea, ikionekana wazi kwamba kuna mpango mzito sana ambao ulikuwa unaandaliwa kwa ajili yake yeye. Majira ya usiku wa mapema, Mr. Apson Limo alikuwa na familia yake nyumbani kama ilivyokuwa kawaida yake. Alichagua kuwa baba bora wa familia yake na kuyapenda majukumu yake inavyotakikana. Akiwa hapa sebuleni majira hayo anacheza na mwanawe wa mwisho, alimuona mmoja kati ya walinzi wake wa getini anakuja kwa spidi sana, akiwa na hema kama mtu ambaye alikuwa amejaa hofu sana ndani yake. Alimgeukia na kumwangalia kwa macho ya kumuuliza kuhusu kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Bosi, kuna watu wamekuja na gari za Ikulu nje. Sasa sijui kama ni waruhusu waingie au. Swali la huyo mlinzi wake lilimshtua sana. Alishangaa gari za Ikulu zinafuata nini kwake wakati hakuwa hata na miadi nao. Hakupata jibu, hivyo ikamlazimu yeye mwenyewe kuweza kutoka ili kujua kwamba hao walikuwa wanahitaji kitu gani hasa mpaka wamfuate nyumbani kwake. Alitoka akiwa na wasiwasi sana kwenye nafsi yake. Hata geti hilo alienda kulifungua yeye mwenyewe, na ndipo alipokutana kweli na gari hizo za Ikulu tatu zikiwa zimesimamishwa nje ya nyumba yake, huku wanaume waliokuwa wamevaa suti nyeusi wakiwa wamezizunguka gari hizo. Mheshimiwa, tunaomba utusamee sana kwa kuja kwako bila taarifa, ila ni maagizo kutoka juu, hivyo hatutakuwa na namna zaidi ya kuyatekeleza tu. Aliongea mwanaume mmoja ambaye alionekanika kuwa ni kiongozi wa wengine, huku akiwa anaguna kidogo kumpa nafasi mheshimiwa huyo kuwajibu, kwa maana walimuona kama bado alikuwa ipo kwenye mshangao sana. Yoyote inamaanisha nini? Ni maagizo ya Mheshimiwa Rais anakuhitaji Ikulu kwa sasa. Amesema kwamba ana mazungumzo marefu na nyeti sana na wewe. Alijibu mwanaume. Kwa hiyo rais anahisi nafasi yake inamfanya kumpata kila ambaye anamhitaji na kwa muda ambao anataka yeye. Asidhani kama ni hivyo mheshimiwa, ila ni bora tu kubali wito ukatae maneno. Itakuwa ni kama dharau sana kumkatalia mkubwa wa nchi kwa kukualika Ikulu. Sawa, nakuja. Aliongea kwa hasira sana huku akielekea ndani. Bila shaka alikuwa ameenda kumwaga mkewe ambaye alimsindikiza kwa wasiwasi sana wakati wa kutoka, na Mr. Apson Limo akapanda kwenye gari ili kuweza kufika kwa Ikulu. Ndani ya nusu saa gari hizo zilikuwa zinaingia Ikulu bila wasiwasi, huku Mr. Limo akiwa ana hasira sana na alipanga kumpa makavu rais wake, lakini ni kama hata aliyekuwa amepanga kumpa makavu yake alikuwa amejipanga juu ya hilo. Akili ni kitu bora zaidi kwa mwanadamu, na siku zote watu wenye akili huwaga hawakurupuki wala kutanguliza hasira mbele kwa kuamini kwamba kila lililopo mbele yao linaweza kuwa na umuhimu mkubwa sana kwao. Ni jambo jema sana kama umekubali kuja kuongea na mimi. Karibu sana Mr. Apson Limo. Mheshimiwa huyo aliongea huku akiwa anampa mkono mwanaume ambaye macho yake yaliingia kwenye ofisi hiyo kwa hasira sana, lakini kwa maneno ambayo alikuwa amepewa aliamua kuwa mpole mwenyewe, naye akaishia tu kumsalimia kiongozi wake, kisha aliketi ili kumsikiliza kuhusu kile ambacho alikuwa amemuitia usiku huo. Nimeukubali wito wako kwa sababu wewe ni mheshimiwa rais na napaswa kukusikiliza kama kiongozi wangu, japo hili ni baya sana kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, kistaarabu tulitakiwa kunipigia simu na kunitaarifu mapema, maana hata mimi na ratiba zangu za kifamilia na za kikazi pia. Sio staarabu kwa sababu ni rais basi unajiamlia tu kila linalokuja tu mbele yako. Lakini jambo la pili, usitumie madaraka vibaya mheshimiwa. Kumbuka hata kabla ya kuingia hapa wewe pia ulikuwa ni raia wa kawaida tu mtaani. Sasa unapoanza kutumia nguvu kama hizi sivyo kuwa sawa.
Walichokifanya vijana wako ni kama uvamizi tu nyumbani kwangu, huku akiamini kwamba kwa sababu tu wewe ni rais basi wapo sahihi kwa kila jambo, ila sio kweli. Alimpa vidonge vyake mheshimiwa kama alivyokuwa amekusudia tangu mwanzo. Boniface Walawala alitabasamu ila kwa uchungu. Kwa rais alihisi kwamba yeye yupo juu ya kila kitu. Sasa inapotokea mtu ndani ya nchi yake anataka kumchukulia kawaida tu, alikuwa anajihisi kutokamilika kama rais, ila aliamua kumezea tu kwanza, maana huyo mtu alikuwa ni karata muhimu sana kwake kuweza kuichanga vyema. Mr. Hapson Limo, najua nimekosea wewe na familia yako, ila kuna muda ukiwa kiongozi hauna budi kufanya maamuzi magumu hata kama hayatawafurahisha wale wote ambao wanakuwa wanayapokea. Kuwa kiongozi ni moja kati ya jukumu kubwa sana, japo wanasema kwamba kiongozi anapaswa kuwasikiliza wale ambao anakuwa anawaongoza, lakini sio kila muda, kwani ukisema umsikilize kila mtu basi mtachelewa sana kufikia maamuzi ya mwisho, kitu ambacho kitapeleka kuchelewa sana kuweza kufanikiwa au kuendelea. Mheshimiwa Rais aligeuka kuwa kama mwanafalsafa kuanzia mbali kumrubuni mtu huyo. Mheshimiwa, mke wangu atakuwa na wasiwasi sana kwa jinsi nilivyoondoka pale nyumbani. Nitafurahi sana kama utaenda moja kwa moja kwenye pointi yako ya msingi, kwani kwa kipindi tulichopo hapa hata wananchi pia wakijua mimi na wewe tunakutana italeta picha mbaya sana kwetu wote wawili, wakihisi kwamba labda kuna mambo ambayo tunakubaliana au tunayapanga pamoja, kitu ambacho sitaki kukifanya, kwani wananchi wangu mimi wananiamini sana. Hakuhitaji ngonjera za bwana huyo, hivyo akamwambia aende kwenye pointi ya msingi moja kwa moja. Okay, nahitaji uiache hiyo nafasi ambayo wewe upo na tutamweka mtu mwingine hapo. Rais alizungumza huku akiwa anamkazia macho asiwe hata na tone la wasiwasi kwa upande wake. Unaweza kunipa sababu ya msingi ya wewe kuniambia maneno kama hayo? Mr. Hapson Limo hakushangazwa sana na kauli hiyo, kwa sababu hata Mr. Mafupa alikutana naye na kumuomba kitu kama hicho hicho. Ilikuwa ni kawaida sana hayo mambo kutokea kwenye siasa. Nahitaji kuendelea kubaki Ikulu bado, na ndio maana sitaki upinzani wowote ule kutoka kwako, kwa sababu Mr. Mafupa hana shida, yule ni wa chama changu, hivyo tutamalizana tu ndani ya chama. Ila wewe ndio wa muhimu sana, maana upo kwenye chama kingine tofauti kabisa na wananchi wanakuamini sana. Nina imani kama ukiwa upande wangu basi kauli yako moja tu itatosha kuwafanya wananchi wote wanaokuamini wakaweza kunipigia kura mimi, kisha nitakupa nafasi yote ile ambayo wewe utaitaka. Akaendelea kushusha sera zake pale Mheshimiwa Rais. Umesema utanipa nafasi yote ile? Ndio. Unaweza kuniachia Ikulu? What? Nisikilize mheshimiwa. Mimi sio wale watu ambao wanarubunika kwa maneno au kwa pesa. Nimebahatika kuwa na kila kitu kwenye maisha yangu, ila kitu pekee ambacho natamani kwa sasa hivi ni kuwalipa wema wananchi wangu ambao wana imani kubwa sana na mimi. Nchi haina miundombinu ya kuridhisha kila mwaka. Mnawapiga porojo tu huku mkiwa mna zinufaisha familia zenu na matumbo yenu tu kwa kuiba mali nyingi sana serikali na kuzihifadhi kwenye mabenki ya nje. Kuna watoto mpaka leo hawana hata madarasa ya kusomea. Kuna watoto hawana hata walimu wa kuweza kuwafundisha, na walimu kibao hapo mtaani hawana ajira, mkisingizia kwamba uchumi wa nchi sio mzuri. Watoto wanakosa elimu bora. Vijijini wananchi hawapati huduma za kijamii zaidi tu ya kujisaidia wenyewe. Kuna vijiji vingi sana hapa havina hata umeme. Vijiji vingi sana havina huduma za afya. Tunaishia kupoteza mama wanaojifungua na watoto kila mwaka, huku nyie mkiishia tu kupiga picha kwenye maeneo yenye hali nzuri mkiyatumia kwenye kampeni. Unahitaji niwe chini yako tukaendelee kufanya ufisadi kwa pamoja, niwaache wananchi wangu wakiwa wanataabika namna hiyo bado? Mheshimiwa, kuna maisha ambayo baadhi ya watu wanaishi ndani ya nchi, hata watu wa nje huko wakijua watatucheka sana na kutushangaa kwamba rais waga anafanya kazi gani labda. Hivyo kifupi tu ni kwamba siwezi kufanya hicho unachotaka nifanye. Siwezi kuwasaliti wananchi wangu, na sidhani kama nitakuja kukubali wito wako tena kama ndio huu ujinga ambao ulikuwa umenitia hapa. Aliongea kwa ukali sana na kumwambia ukweli rais huyo. Alikuwa ni mzuri tu wa ahadi na visingizio vingi sana, ila kiuhalisia kwa nchi yake wananchi wengi sana walikuwa na maisha magumu mno. Alimchana ukweli kwamba zama hizi hazikuwa za watoto kukosa madarasa wala sehemu za kusomea. Hazikuwa zama za nchi kushindwa kutekeleza huduma za kijamii wakati viongozi wanatanua tu kwa kuishi maisha mazuri isivyo kwa kawaida kwenye nchi zao. Mheshimiwa Rais mpaka wakati huo ndita zilikuwa zimejichora vibaya sana kwenye paji lake la uso. Ukweli ambao unaumiza huwa ni kisu kikali sana kwa mtu mwenye jeraha la namna hiyo.
Wakati huo Mr. Abson Limo alikuwa amenyanyuka na kuanza kutoka hapo bila hata kuaga, lakini alisimama baada ya meza kugongwa kwa nguvu sana na Mheshimiwa Rais ikamfanya asimame. Naona umeanza kunikosea heshima. Unasahau kwamba unaongea na nani na uko wapi wakati huu? Unajua nina uwezo wa kuweza kufanya usifike kwako mpuzi wewe. Unaongelea wananchi gani wa kuwapigania? Wananchi ambao hata hawajielewi hawa. Wananchi ambao kila wakati wanawaza ujinga tu na hakuna jambo la maana lolote ile ambalo wanakuwa wanaliwaza. Nilikuwa nakuona ni mtu wa maana sana, ila kumbe naongea na moja kati ya watu wajinga sana kuwahi kutokea duniani, mpuzi mkubwa wewe. Mheshimiwa, maneno yale yalimuuma sana kiasi kwamba hakuweza kabisa kuyavumilia, na ndio maana aliongea kwa ukali sana na kumtisha Mr. Abson Limo. Mr. Abson Limo akatabasamu na kurudi, kisha akainama kwenye hiyo meza ya mheshimiwa akiwa anamwangalia usoni. Unaona nafasi ya kuweza kuyachukua maisha yangu kama ulivyotishia hapo, kwa sababu wewe ni rais wa nchi, ila unapaswa kujiuliza maswali haya. Nikifa wananchi wataanza kuniulizia niko wapi. Watauliza nani ambaye kaniua na kwa sababu zipi. Sasa hapo nitafuta familia yangu na kuulizwa kwa mara ya mwisho nilikuwa nimekutana na nani. Unajua watajibu nini? Watasema kwamba nilikutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho wako utaanzia hapo, kwani wataamini kwamba wewe ndiye utakuwa umeniua, kwa sababu unahisi kwamba nitakupokonya hiyo nafasi yako. Vipi utayari wananchi wajue huo ukatili wako wewe? Unahisi kwamba watakuja kukuamini tena na kufanya uweze kuwaongoza? Jibu ni hapana, mheshimiwa. Mr. Abson Limo aliongea kisha akatulia na kuacha hayo maneno yakae vyema kwenye kichwa cha rais huyo, kisha akaendelea. Kuna swali moja ambalo mimi najiuliza sana. Kwa nini unaniogopa sana na kuhisi kwamba mimi ni hatari sana kwako wakati wewe ndiye mwenye madaraka makubwa mheshimiwa? Mimi ni kiongozi wa kawaida tu. Huenda watu wameniamini kutokana na yale ambayo wameona nikiwa nayafanya kwa muda mrefu sana. Najua unaweza ukahitaji kuniangusha, ila zingatia tu usije ukafanya makosa kwenye hizo harakati zako, maana kama wananchi wakijua unaweza ukajikuta upo kwenye nafasi mbaya sana, na hata kama utapita unaweza kupinduliwa. Swali pekee la msingi ambalo unatakiwa kujiuliza ukiwa huko mwenyewe ni kwamba umewafanyia nini wananchi mpaka wakurudishe tena kwenye hicho kiti kilichopo? Kama hakuna cha maana ulichokifanya, basi nadhani huu ni wakati sahihi wa wewe kabisa wewe kuweza kuandaa sababu za msingi pale ambapo wananchi hao watakuwa na kuuliza maswali kama hayo hadharani. Kama utashindwa kuyajibu, maana yake ni kwamba utakuwa umejiondoa mwenyewe kwenye hiyo nafasi uliopo. Nikutakia siku mwema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Tajiri huyo hakumkopesha rais wake. Alimwambia ukweli wa mambo jinsi ulivyo na yale ambayo huenda angetokea, kisha baada ya hapo akatoka humo ndani kwa kuamini kwamba kiongozi wake hakuwa na cha kufanya, kwa sababu kama angemuua basi watu walikuwa wanaenda kujua moja kwa moja kwamba mhusika alikuwa ni yeye, kwa sababu familia yake ilijua kabisa kwamba yeye alikuwa ameitwa Ikulu. Hivyo rais alijikuta na baki tu ndani akiwa mwenye hasira nyingi sana. Alipasua kwa kuibamiza meza ambayo ilikuwa ipo pembeni kidogo mwa sehemu ambayo ilikuwa meza yake kubwa ya mninga ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu sana. Mheshimiwa aliambiwa ukweli mtupu kwamba alikuwa anapaswa kujitafakari sana na kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho alikuwa amefanyia wananchi mpaka wampe nafasi nyingine. Hakuwa na jambo la maana sana alilokuwa amelifanya zaidi ya propaganda tu za mdomoni. Hakuwa na ajira za kueleweka, huduma za kijamii zilikuwa duni sana, hususan maeneo ya vijijini. Mfumuko wa bei kila sehemu ulikuwa ni mkubwa mno. Uchumi wa nchi ulikuwa kwenye hali isiyokuwa ya kuridhisha. Sasa angesema vipi bila wananchi kuongelea hizo habari? Kiongozi, kuna jambo unapaswa kulifanya. Alikuwa ni mlinzi wake ambaye sauti ya mpasuko wa meza ilimshtua na kumfanya awai haraka sana kuingia humo ndani, ambapo alimkuta mheshimiwa akiwa anapasua pasua vioo hivyo huku mkono wake ukiwa unavuja damu. Basi alimshika na kumtuliza huku akiwa anamuuliza ili kuona kama kuna kitu anaweza kufanya kwa ajili ya bosi wake. Yule mjinga kahisi kwamba labda mimi ni mtoto mwenzake, si ndio? Anahisi kwamba mimi naweza kutishiwa kirahisi sana na hiyo. Nitamfanyia kitu kibaya sana mpuzi yule. Nahitaji kukutana na mkuu wa majeshi muda huu. Aliongea kwa jazba sana akiwa anaelekea kwenye kochi kuchukua koti lake, lakini mlinzi wake ikabidi amtulize na kumpeleka bafuni kwanza kumtuliza bosi wake ambaye alikuwa na hema kwa hasira kali mno. Walirudi sebuleni, maana mlinzi huyo alimwambia mheshimiwa kwamba kulikuwa na kitu cha kukiongelea hapo. Mheshimiwa, kuna tatizo. Lipi? Inadaiwa kwamba kapteni wa jeshi amekutwa akiwa anaandaa mipango ambayo inadaiwa kwamba Alikuwa amepanga kuja kuipindua nchi. What? Mheshimiwa Rais aliuliza kwa mshangao mkali sana isivyo kwa kawaida. Ndio mkuu, hilo jambo mkuu wa majeshi alishtukia mapema sana. Hivyo akawa amemkamata haraka sana baada ya kupata habari hizo, na muda wote alikuwa anakupigia simu lakini simu yako haikuwa ikipokelewa, hivyo akaamua kunipigia mimi ili kama unahitaji kuongea na huyo kapteni uongee naye, na kama unataka kumwadhibu kwa sheria za jeshi ni wewe tu, anasubiri amri yako. Safi sana. Nilikuwa nawatafuta watu wa namna hii kweli kweli kwenye maisha yangu. Nafikiri huyu anaenda kuwa ni mfano kwa kuanza, na nitawashangaza sana wanajeshi kama kuna mwingine ambaye alikuwa na huo mpango, basi atajutia sana kufikiria hilo jambo. Mheshimiwa alitulia kwa muda, maana hizo habari ni kama vile zilikuwa zimekuja wakati mwafaka kabisa. Wakati ambao alikuwa na hasira sana ndo alifurahi kuona kwamba kuna sehemu ya yeye kwenda kutuliza hasira hizo. Ni kama kuna jambo lilimshtua ghafla, akamgeukia mlinzi wake. Inawezekana vipi kapteni kutaka kufanya jambo kama hilo na mkuu wa majeshi asijue? Inawezekana mkuu. Unajua mkuu wa majeshi yupo pale juu kupokea taarifa kutoka chini na kuzifanyia maamuzi au kuzipeleka sehemu zingine ambako zinahitajika, lakini yeye anakuwa hajui kabisa kinachokuwa kinaendelea huko chini. Sasa kapteni yeye anazipokea moja kwa moja kutoka kwa watu wake wa chini, kwa maana huyo tunaweza kusema kwamba yeye anakuwa na taarifa nyingi zaidi ya mkuu wa majeshi, na yeye ndiye ambaye anachagua taarifa zipi za kumpa mkubwa wake. Kwa maana hiyo yeye ndiye ambaye anajua mambo mengi sana zaidi mpaka kufikia hapo. Inamaanisha kwamba alikuwa amefikia hatua kubwa sana ya mafanikio ya hicho ambacho alikuwa anakifanya. Andaa msafara, tunaelekea makao makuu ya jeshi wakati huu, na mwambie mkuu wa majeshi aandae kabisa sehemu ambayo itatosha watu kutosha kuwepo na mtu huyo aandaliwe haraka sana. Alitoa amri hiyo akiwa anatoka humo ndani. Lilitokea jambo la haraka na yeye akawa amehitaji kulishughulikia haraka sana. Maana mtu kutishia kumuondoa rais madarakani ilikuwa ni kosa la uhaini kubwa sana, ambalo adhabu yake ilikuwa ni kifo tu pekee, na alikuwa anataka kulifanikisha kwa mkono wake mwenyewe, iwe ni kama onyo kwa mtu mwingine yeyote waliokuwa na waza mawazo kama hayo ya huyo captain ambaye alitoka kupewa taarifa zake muda mfupi ambao ulikuwa umepita. Daniel Mpanzi ndo lilikuwa jina la mheshimiwa CDF, yani mkuu wa majeshi. Vazi lake lilikuwa na nyota za kutosha, alikuwa ameongozana na makamanda wake wakiwa kwa eneo maalumu kabisa la kupokea ugeni kwenye makao makuu ya jeshi la nchi. Walikuwa hapo kwa ajili ya kumpokea mheshimiwa rais ambaye alikuwa ametoa taarifa muda mfupi uliopita kwamba sio muda sana angeweza kuingia hapo kukutana na huyo mtu wake aliyedaiwa kwamba alikuwa ametishia kupindua nchi. Ndani ya dakika chache msafara huo kutoka ikulu ulikuwa umeingia ndani ya hilo eneo. Alishuka mheshimiwa na walinzi wake huku wakipokelewa kwa heshima sana na vijana wake hao ambao wengi wao hiyo nafasi aliwaweka yeye mwenyewe. Karibu sana mheshimiwa, CDF aliongea huku akiwa anampa mkono bosi wake. Asante sana. Nahitaji moja kwa moja unipeleke kwa huyo mtu, waambie vijana wako waandae ulingo wa mapambano ambao utawafanya wanajeshi wengi sana kushuhudia pambano hilo ndani ya muda mchache ambao unafuata. Sawa mheshimiwa. Hakukuwa na maelezo zaidi ya kumpeleka ndani ya chumba ambacho kilikuwa kipo chini sana ya ardhi ambako ndiko alipokuwa amefungwa kapteni huyo ambaye alidaiwa kwamba alikuwa anahitaji kumpindua rais wa madarakani. Kwenye maisha yangu yote tangu niingie Ikulu kuna watu ambao nimewahi kuwaza kwamba wanaweza kuwa ni hatari kwa upande wa nafasi yangu, japo hawaruhusiwi hata kuwaza kuhusu hilo jambo, ila angalau wao wapo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanya hilo. Kuna makamu wangu na kuna waziri mkuu, kuna spika wa bunge pamoja na jaji mkuu wa nchi. Lakini hapo hapo wanaongezeka watu wawili ambao ni mkurugenzi wa usalama wa taifa, bila kumsahau mkuu wa majeshi. Hao ndio watu ambao wana nguvu ukinitoa mimi, kwa sababu wanaweza kwenda popote na kukutana na yeyote yule. Hivyo kwa kiasi fulani hivi naweza kusema kwamba kama kusalitiwa, basi hawa ndio ambao walitakiwa kuwa ni watu wa kwanza kabisa kuweza kufanya hivyo. Lakini kitu cha ajabu kabisa, mbwa kama wewe ndio unaanza kuwaza huu ujinga bila hata kuwaza madhara yake. Na kama mfugaji wako akikukataa, nani ambaye atakulisha wewe? Uliwahi kuwaza kwa makini kabisa ili jambo na halmashauri ya kichwa chako ikafikia maamuzi ya mwisho kabisa wa kuanza kunisaliti rais wako ambaye ndiye na saini hadi mshahara wako? Mheshimiwa alimpa maelekezo na kumuuliza swali mwanaume huyo ambaye alikuwa ameketi chini ameegamia nondo ambazo zilikuwa ni kama kuta za chumba hicho.
Mwanaume alikuwa amechakaa damu kuonesha kwamba wakati mfupi uliokuwa umepita alikuwa amepitia mateso makubwa sana ambayo yalimfanya achakae kwa damu. Vidole vyake vya miguuni havikuwa na kucha, zilikuwa zinaonekanika chini kuonyesha kwamba mtu huyu alikuwa ameng'olewa kucha hizo kwa lazima. Damu ilikuwa bado mbichi sana kwenye vidole vyake. Uso wake ambao ulikuwa na hofu kupita kiasi lakini ni wenye jeuri ndani yake ulikuwa unamwangalia rais kwa dharau ya aina yake. Wewe ni kiongozi dhaifu sana. Upo hapo kwa muda tu, hata ukiamua kubaki hapo kuna watu ipo siku watakutoa tu. Aliongea kwa jeuri sana mwanaume huyo akiwa ameketi hapo chini. Mheshimiwa akatabasamu. Mtu huyo alionekana kuwa ni jeuri sana isivyokuwa kawaida, na alikuwa akiwahitaji sana watu wa namna hiyo, kwani angewatumia kuweza kutuliza hasira zake ambazo zilikuwa zinamsumbua kwenye kichwa chake. Kuna mtu ana kisu kikali hapo? Mheshimiwa akauliza. Ilikuwa ni jambo la haraka sana. Alikabidhiwa CDF ambaye moja kwa moja alimpatia rais mkononi. Mheshimiwa alivua koti lake akiwa na kisu hicho kwenye mkono wake, kisha akamsogelea mwanaume huyo ambaye alikuwa ameketi pale chini. Aliwapa ishara makamanda ambao walikuwa na mkuu wa majeshi, wakamnyanyua mwanaume huyo na kumketisha kwenye kiti, kisha wakamfunga kwenye kiti hicho cha chuma vizuri sana kiasi kwamba akawa hana hata uwezo wa kujisogeza sehemu nyingine. Kweli upo sahihi kabisa. Mimi ni rais dhaifu sana, ila ni mimi huyu huyu ambaye nimekufanya wewe uishi vizuri na nakulipa vizuri kwa nafasi ambayo nilikupa, mjinga mkubwa wewe. Wakati nilikuwa na uwezo wa kuweza kumpa hiyo nafasi mtu mwingine na mambo yakafanyika vizuri tu bila uwepo wako. Leo unanikosea heshima kiongozi wako wa nchi, huku unamchukulia kawaida hata kiongozi wako mkubwa wa kazi CDF. Hapo kwa kuamini kwamba mimi ni dhaifu, hivyo hata yeye pia ni dhaifu, si ndio? Kwa sababu aliteuliwa na mimi. Nimesikitishwa sana na hili jambo. Nilihisi huenda ungetumia muda huu kuweza kuniomba msamaha ili nione kama naweza kukusamehe, lakini ndo kwanza unaleta dharau na jeuri bado mbele yangu mimi. Basi sina namna zaidi ya kukufanya ulipe kwa hiyo kauli yako ambayo umeitamka. Niamini mimi yako naenda kuijutia sana kwa dakika hizi chache ambazo zinafuatia. Mheshimiwa kaongea akiwa mwingi wa tabasamu kwenye uso wake, lakini tabasamu hilo halikuashiria hali ya furaha bali hasira na uchungu kwa mtu mwenye cheo cha chini sana kwake kama hicho ambacho yeye ndiye amefanikisha ukipata kumuita yeye dhaifu. Alitakiwa kulipa kwa ajili ya hiyo kauli yake ya kijinga ambayo aliweza kutamka wakati huo. Rais alisogea taratibu na kuchumaa shati yake akiwa ameikunja vyema sana ili isipate damu. Kisu kikali mno ambacho kilikuwa kinang'aa kikiwa kipo kwenye mkono wake alikishika vyema sana. Alikizamisha kisu kwenye dole gumba la mguu wa kulia wa Kapteni Zola ambalo ndilo lilikuwa jina lake halisi kabisa. Alilia kama mtoto mdogo kwa maumivu makali ambayo aliweza kuyapata hapo eneo ambalo muda mfupi kucha ilikuwa imeng'olewa bila kutumia ganzi. Rais alimpa ishara mwanaume huyo atulie, lakini akaendelea kupiga kelele, kitu kilichopelekea kupokea kofi zito sana kwenye uso wake na kumfanya afumbe macho mpaka pua zake zikawa zinatoa maji maji. Uso ulibadilika na kuwa mwekundu sana kwa uzito wa kofi hilo ambalo lilikuwa limetoka kwenye kiganja cha Mheshimiwa Rais. Unaanza kuniaibisha sana. Muda mfupi hapa umetoka kusema kwamba mimi ndiye mwanaume dhaifu sana. Kwa nini sasa mwanaume imara kidogo tu hapo unaanza kulia? Mbona hauna msimamo Bwana Zola? Nataka nikuoneshe kwamba kati yangu na hao watu wako ni nani ambaye ni dhaifu sana. Nadhani hujawahi kupata bahati ya kuweza kunifahamu kwa sababu haukuwa na hiyo nafasi ya kuwa karibu na mimi, ila leo utanijua ukiwa hauna namna ya kuweza kuyasaidia maisha yako. Mheshimiwa alitamka kwa kumkazia macho mwanaume huyo usoni, kisha akakishusha kisu kwa nguvu kwenye hilo dole gumba na kukitawanyisha kidole hicho kwa hasira sana, kitu kilichofanya mpaka damu zimrukie kwenye shati lake safi jeupe. Mpuuzi mkubwa wewe, unaruhusu vipi damu yako ilichafue shati langu namna hii? Oh shit. Alitamka kwa hasira sana akiwa ananyanyuka na kusogea pembeni. Baada ya kukata kidole hicho, damu ilikuwa inatoka kwa nguvu sana, hivyo iliweza kumrukia hata yeye na kuchafua shati lake. Hiyo ndio sababu aliamua kumlaumu mwanaume huyo kuruhusu damu yake itoke namna hiyo na kumchafua mheshimiwa. Kwa sababu yeye hakuwa dhaifu, alikuwa anatakiwa kuwa na vitamin K ya kutosha kwenye mwili wake na kuifanya damu igande haraka sana. Kutokuwa na vitamin K ya kutosha ndiko kulimfanya mpaka mheshimiwa kuchafuka, na hiyo ilikuwa ni kosa la Zola. Alitakiwa kulijibia vyema. Wakati huo Zola Alikuwa kwenye hali mbaya sana. Alikuwa ameangua kilio kikali mno kwa hayo maumivu. Alitamani mtu huyo angeweza hata kumuua, lakini sio kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya kwa wakati huo. Lakini nani angeweza kumsaidia? Na kauli mbovu alizokuwa ametoa mwenyewe. Na angemsaidia wakati mtu huyo ambaye alikuwa amemfanyia hayo mambo ndiye ambaye alikuwa ni rais wa nchi na mwenye kauli ya mwisho kabisa. Hakukuwa na msaada hata mkuu wa majeshi hakuonesha kabisa kufurahia jambo hilo, japo hakuwa na namna ya kuweza kufanya, kwani huenda angefanya chochote kile kibaya, basi angepata matatizo makubwa kama ambayo yalikuwa anamkuta kijana wake huyo ambaye kwa cheo alikuwa ni mdogo kwake. Mheshimiwa Rais alisogea mpaka ukutani ambako kulikuwa kuna boksi moja kubwa la vifaa. Alivua shati akabaki kifua wazi. Alikuwa ni mwanaume wa kazi haswa. Rais huyo mwili wake ulionekana kukomaa haswa kwa mazoezi. Hata mkuu wa majeshi na vijana wake walishangaa sana kuona jambo hilo. Mtu huyo walizoea kumuona tu akiwa kwenye suti za bei pamoja na nguo za kazini, na siku hiyo ndipo ilikuwa ni siku ya kwanza yeye kuvua shati lake mbele yao. Mwili ulikuwa umejikata sana. Waliogopa mno, kwani rais alionekanika kuwa tofauti na vile ambavyo wao walikuwa wakimfikiria kabisa. Rais huyo akarudi akiwa ameshika mfuko wa chumvi kwenye mkono wake. Alimwagia karibia yote kwenye kidonda hicho ambacho kilikuwa kinaendelea kumwaga damu. Zola alihisi kama vile anakufa kufa, lakini alikuwa hai. Alipiga makelele ambayo yalimfanya ajikojolee hapo hapo, pua zikawa zinatoa maji maji mfululizo. Alikuwa na hema mithili ya mtu ambaye anataka kufa, lakini kifo kinamkataa kabisa. Haya, mtu imara, niambie wewe, kufanya ile ilikuwa ni amri ya nani au ulikuwa na nani na nani ambao ulikuwa unataka kuwatumia kutekeleza ile jambo? Mheshimiwa akaongea akiwa anasogeza kiti na kukaa mbele ya mwanaume huyo. Kisu ambacho kilikuwa kipo kwenye mkono wake kilikuwa na damu ambazo alishia kuzifutia kwenye suruali yake ya suti ya gharama sana. Watu wote ambao walikuwa humo ndani walikuwa bado wanamshangaa mheshimiwa, ni kama hakuwa wakiamini kwamba eti ndiye rais wa nchi yao. Hata CDF alijikuta akiwa anaanza kumuogopa sana mwanamume huyo ambaye hakueleweka ni nani haswa, maana alionekanika kuwa tofauti na vile ambavyo wao walikuwa wanamchukulia. Tafadhali nisamehe sana mheshimiwa, nasema ukweli. Huu haukuwa mpango wangu bali ulikuwa ni mpango wa waziri mkuu mstaafu Mr. Oscar. Aliongea midomo yake ikiwa inatetemeka mithili ya mtu ambaye alikuwa amepigwa na shoti nyingi sana za umeme tena mfululizo bila hata kupumzika. Yule mzee ndo aliyekutuma wewe ufanye haya? Kwa sababu ipi labda, na ulikuwa na nani? Alisema tu anataka kukujaza wasiwasi kwa sasa na kukufundisha nini maana ya hofu haswa ili mfanye mazungumzo ya kiume. Hivyo akanipa tu hiyo kazi mimi, ila sikuwa na mpango wa kuweza kupindua mheshimiwa. Aliongea akiwa ni kama mtu ambaye anajutia sana kwa kile ambacho kilitokea. Unajutia? Ndio mkuu. Kwani kwenye hii nchi rais ni nani? Ni wewe hapo. Sasa ulikubalije kazi ya mtu ambaye yupo nje kabisa ya mfumo, alafu unasema kwamba haukuwa tayari kunipindua? Unahisi labda kwamba mimi ni mtoto mdogo sana, sio? Hapana mheshimiwa. Naomba unisamehe sana tafadhali. Nina familia ambayo inanitegemea mimi. Mwanamume huyo kwa namna alivyokuwa anatia huruma, kama ungeambiwa kwamba alikuwa ni kapteni ungekataa kabisa. Kwani haya ambayo ulikuwa unataka kuyafanya haukujua kama wengine wana familia? Usinipotezee muda wangu, ni usiku sasa hivi. Niambie huo mpango ulihusika nani ukiachana na huyo mzee ambaye naenda kumshughulikia baada ya wewe. Nilikuwa peke yangu tu. Hapana, haiwezi kuwa kirahisi hivyo. Ila kwa sababu umeamua kuwaficha wenzako haina tatizo. Wewe utakuwa ni wa mfano na huko aliko kama wataona basi kuna funzo kubwa sana ambalo utalipata kutoka kwako na kile ambacho watakiona mimi na kufanyia wewe hapa ndani. Nadhani utakuwa na adabu na wakati mwingine utakaposikia neno rais likiwa linatajwa kwenye masikio yako. Mheshimiwa alimaliza na kutoka humo ndani na mlinzi wake, kisha akawa ametoka nje kwenda kuvuta sigara yake kwanza kwa kichwa chake sawa, maana alikuwa ni kama amevurugwa tayari. Mheshimiwa, una uhakika na ile ambalo umelifanya? Huoni kama itakuwa ni hatari sana kuonyesha uhalisia wako hadharani namna jinsi na hawa wote humu ndani wakakuona? Kama inawezekana ni waue. Aliongea mlinzi wa mheshimiwa rais akiwa anaamini kwamba watu hao kumuona rais akiwa kwenye hali kama hiyo ingeleta matatizo mbeleni, lakini rais huyo alikuwa anaendelea kuivuta sigara yake kwa pupa sana.
Alitabasamu akiwa anaendelea kufaidi upepo ambao ulikuwa unapuliza hapo, akiwa hajali kama walinzi wengi ambao walikuwa kwa eneo la karibu na pale walikuwa wanamuona akiwa kwenye wale. Unajua watu wengi waga hawazijui siri za dunia, na watu waliofanikiwa ndo maana waga wanaishia kwenye maisha ambayo hayaeleweki mpaka mwisho wao, na huwaga na mwisho wenye majuto makubwa sana, kwa sababu ya kuamini kwamba mambo fulani yako hivi, ila baadaye wanakuja kuyajua kwamba yapo tofauti kabisa. Watu ambao wanafanya mambo yao kimya kimya na kwa siri kubwa sana ndio watu ambao huwaga wanapata mafanikio makubwa, kwa sababu hata ushindani wao ni mdogo sana. Hiyo ni kutokana na sababu kwamba hauwezi kushindana na mtu ambaye haujui anafanya nini. Mheshimiwa alitulia kidogo, akavuta funda moja la sigara yake kisha kaendelea. Mfano wa hao watu ni mimi hapa. Watu wananijua vizuri na wanahisi kwamba wananijua, ndio madhara yake mpaka watoto kama wanaanza kuniita dhaifu, kitu ambacho sikuwa tayari kukivumilia. Leo nafanya haya ili kwa watakaoona wajue hata namna ya kuweza kuniheshimu, na siku nyingine wakitaka kufanya kosa kama la huyu mwenzao, basi nafsi zao kwanza zijionye moja kwa moja na wasije wakathubutu kufanya ujinga wa namna hiyo. Mheshimiwa alipiga funda jingine tena na kujikoza kidogo. Kosa ambalo toa kijana wangu usije kabisa ukalifanya kwenye maisha yako ni kuingia kwenye mtego wa kuamini kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha ya mtu fulani. Huu ndio ugonjwa mkubwa sana ambao unawateketeza watu wengi sana, hususan vijana wengi mno ambao ni watafutaji. Waga wanafikia hatua wanahisi kwamba bila wao maisha hayawezi kuendelea, na hicho ndicho ambacho kinawarahisishia watu wenye akili kufanya mambo yao. Nenda kwenye makampuni mengi sana, kuna hatua huwaga inafikia mfanyakazi anataka kumvimbia hata bosi wake. Unakuta anatishia hata kuacha kazi akiamini kwamba bila yeye kazi hazitaenda. Anasahau kwamba hiyo taasisi ilikuwepo hata kabla yake, na kuna watu wengi sana kama yeye, wengine wamemwacha mbali sana, wanaitaka nafasi hiyo hiyo. Hapo nadhani kwamba kitatokea nini? Ndio baadaye hao hao huwaga wanaanza kulalamika, oh, watu wabaya, mara watu wana roho za kikatili. Anasahau kabisa kwamba yeye ndiye tatizo kubwa la hayo yote kutokea. Hilo ni moja kati ya makosa ambayo hata baadhi ya vijana wangu waga wanayafanya, ndio sababu hata Pande Isanto nilimpoteza kwenye mazingira ya kutatanisha hivyo hivyo. Nimepitia wasifu wa kijana huyu, nimemwona ni mtu ambaye alikuwa amebobea sana kwenye mapigano, hivyo nataka nipambane naye muda huu. Nataka apelekwe ulingoni, tena waitwe makamanda wote ambao wana vyeo vikubwa jeshini, wamshuhudie mkuu wao wa nchi namna jinsi alivyo. Alimpa elimu kubwa sana kuhusu maisha na namna jinsi ya kuishi na watu. Mlinzi wake ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Jafrani Msomba, ambayo ilimwacha kwenye mshangao mkubwa sana, lakini alitamka kauli ambayo ilimshtua sana mwanaume huyo, kusema kwamba eti anataka kupigana na kapteni huyo ambaye aliasi nchi tena hadharani mbele ya makamanda ilikuwa ni dharau kubwa sana. Ni kumkosea heshima mheshimiwa rais wa nchi kama huyo kupigana naye, kwa sababu kama angempiga hata ngumi moja tu lilikuwa ni kosa ambalo adhabu yake isingeweza kusameheka abadan. Hapana mheshimiwa, siwezi kuruhusu hilo jambo lifanyike, kwa sababu hiyo itakuwa ni aibu kubwa sana kwa taifa. Watu hawaruhusiwi hata kuigusa nguo yako, alafu mtu wa chini kabisa kama yule ndiye upigane naye. Hapana mheshimiwa. Naichukua nafasi yako hiyo na napanda ulingoni mwenyewe kwenda kumchinja huyo mjinga. Mlinzi wake alikuwa makini sana kufuata itifaki, kwa sababu yeye ndiye ambaye angelikuwa matatizoni kama kitu chochote kile kingeweza kumtokea mheshimiwa rais, na hakujua angejibu nini. Hivyo aliona ni bora yake asimame na kapteni huyo amuulie hapo hapo ulingoni na sio kuruhusu bosi wake kuingia hapo. Lakini mheshimiwa alimpiga jicho kali sana, hivyo hakuwa na namna, akapisha njia. Mheshimiwa akawa anarudi ndani kutoa amri mwanaume huyo apelekwe ulingoni. Masaa 72 yaliyopita, 72 hours ago. Sawa. Zora, mwanaume hodari sana, historia yake inaanzia huko wilayani Mbozi kwenye kijiji kijulikanacho kwa jina la Mahenje. Sawa. Pembezoni kabisa mwa milima. Huko ndiko ambako alizaliwa mwanaume huyo na kufanikiwa kupata malezi ya mama yake mzazi tu pekee, kwa sababu babake aliuliwa na wanaume ambao hawakujulikana, na kutokana na usalama wa eneo hilo kuwa mdogo hakukuwa hata na ushahidi wa kuwatia nguvuni watuhumiwa wa tukio hilo.
Inadaiwa kwamba baba yake alikuwa ni mpambanaji haswa na alikuwa ameanza kuyapata mafanikio akiwa bado na umri mdogo sana. Hivyo watu ambao hawakuwa wakihitaji kumuona anapiga hatua hizo wakaamua kumuua mapema. Wakati babake anauawa, mama yake alikuwa na mimba yake ya miezi 7 tu. Kwa maana hiyo hakuwa hata amezaliwa mwanaume huyo. Tangu kuzaliwa kwake Zola hakuwahi kumjua baba yake mzazi zaidi ya kusimuliwa tu zile story zilizo njema za enzi za uhai wake na kumfanya apate nguvu kubwa sana ya kupambana, akiamini kwamba atamfurahisha babake huko aliko, kwa akiamini kwamba anamuona kwa kila hatua ambayo alikuwa anapiga kwenye maisha yake. Zola alipambana sana na elimu, kwa maana mama yake alimwambia kwamba ndio msaada wake wa pekee ambao umebaki kwenye maisha yake, asije kucheza nao, kwani ndugu baba yake hawakuwa na muda naye kabisa. Hivyo hakumwachia elimu aende zake, akaamua kumshika kisawasawa. Baada ya kumaliza darasa la 7 alifaulu vizuri sana Zola, lakini kwa bahati iliyokuwa mbaya sana mama yake mzazi alifariki na kumwacha akiwa mpweke bila msaada wote ule. Kifo cha mama yake lilikuwa ni pengo kubwa sana kwake, kwani alikuwa amekosa kabisa msaada wa kumfanya aendelee na masomo ambayo aliamini utakuwa ni kama ukumbusho kwa mama yake ambaye alimsisitiza mwanae aweze kusoma sana. Hiyo ilimfanya akose namna zaidi ya kukimbilia jeshini baada ya kusikia nafasi zikitangazwa kuanzia wale ambao walikuwa wamemaliza darasa la 7 na kuendelea. Hakuwahi kuipenda kazi hiyo, ila ndo chaguo pekee ambalo lilikuwa liko kwake. Hivyo mwanaume huyo akajiunga na jeshi la wananchi wa Tanzania kwa mara ya kwanza, ambapo alipelekwa JKT Nzovwe, Mbeya. Jitihada zake, nidhamu yake na kujituma kusikoisha kulifanya mwanaume huyo kuhamishiwa mpaka ndani ya kambi ya Msange iliyoko mkoani Tabora kwa ajili ya kuendelea na mafunzo. Hakuwahi kukata tamaa Zola, kwani hiyo ndio ilikuwa ni njia yake ya yeye kupatia maisha yake na kuyafanya yawe mepesi kwa kuitumia njia ngumu. Baada ya kupewa mafunzo ya kutosha kwa muda mrefu, huku akiwa mstari wa mbele kwenye kila mafunzo, kwenye kila mashindano na kwenye kila mapigano. Kwa mara ya kwanza aliweza kupangwa kwenye kikosi ambacho kilitumwa huko nchini Kongo kwa ajili ya kufanya ukombozi kwa raia ambao walikuwa wametekwa na kundi la magaidi. Huko Kongo sifa zake zilifika mpaka kwa wakubwa, kwani ndiye alikuwa ni mstari wa mbele kabisa mpaka kuhakikisha raia wanarudi wakiwa salama kabisa. Hivyo hilo lilimfanya awekwe kwenye macho ya uangalizi sana na wakubwa. Zola alikuwa ni asset kubwa, na mwisho wa siku alichaguliwa kuwa miongoni mwa vijana wachache ambao walipelekwa huko Morogoro kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo ya kikomando, ambako alinolewa haswa tena zaidi ya sana, hususani kwenye masuala zima la mapigano, ambapo mkono ulikuwa sehemu ya maisha yake. Mapigano yakawa kama sanaa kwake, na mwisho wa siku akaupenda sana mchezo huo kuliko kitu chochote kile. Zola alikamilisha mafunzo yake na kuapa kutumikia vazi la nchi yake kwa usahihi kwa namna yoyote ile, akiwa tayari hata kufa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yake inakuwa salama. Uzalendo wake, kulipenda vazi lake hilo kuliwafurahisha wakubwa ambao kwa msaada mkubwa sana wa wakuu wa majeshi alipata nafasi kubwa sana, ambako baadaye aliteuliwa na kuwa kapteni wa jeshi la wananchi la kujenga taifa, akiwa anaifanya kazi kwa karibu sana na CDF, yani mkuu wa majeshi. Mwanaume alifanya kazi yake kwa weledi sana na haki, akiamini kwamba alikuwa anamfurahisha mama yake mzazi huko kaburini ambako alikuwepo wakati huo. Zola licha ya kufanikiwa kwenye maisha yake ya utafutaji, bado hakuwa mshamba sana wa majiji kwa kuwatamani wanawake warembo ambao alikutana nao. Tangu akiwa mdogo sana alikuwa na mwanamke mmoja tu huko Mahenje ambaye alikutana shule ya msingi na wakaja kupendana vibaya sana. Waliahidiana kwamba wangelikuwa pamoja kwenye shida na raha, kwani hata mwanamke huyo alikuwa ni yatima ambaye alikuwa anaishi kwa mama yake wa kambo aliyekuwa akimtesa sana, na mwanamke huyo baba yake mzazi alimuoa kabla ya kupoteza maisha yake, hivyo ndiye akabaki msimamizi wa nyumba na mali ambazo aliziacha babake mzazi. Mateso mamake wa kambo baada ya kumaliza shule ya msingi alimfanya apakimbie nyumbani alipozaliwa na kwenda kuanza kufanya vibarua na kazi za ndani, ambazo baada ya muda alifungua kimgahawa chake huku akiwa anamsubiri Zola ambaye alikuwa jeshini. Subira ikaja kuvuta heli kwa upande wake. Baada ya Zola kufanikiwa jeshini, aliamua kwenda kumuoa huyo mwanamke ambaye walipendana sana na kuanza kuishi naye ndani ya jiji la Dar es Salaam, mumewe akiwa ni mtu mkubwa sana jeshini, na Mungu akawajalia watoto wawili mapacha ambao waliishi nao kwa furaha sana na kuwafanya kuwa moja kati ya familia zenye furaha sana duniani. Masaa 72 ya Zola. Siku tatu zilizokuwa zimepita kabla Zola hajakamatwa, Alikuwa ametoka ofisini kwake na kuingia nyumbani kwake akiwa amechelewa sana. Baada ya kufika getini alishangaa kuona walinzi wakiwa wanavuja damu huku hawana uhai. Aliogopa sana na kukimbilia ndani moja kwa moja ambapo alitafuta kila sehemu lakini hakuona mtu yoyote yule zaidi tu ya kupishana na miili ya walinzi wake zaidi ya 10 ikiwa haina uhai. Alipata presha ambayo hata yeye mwenyewe kuielezea ingelikuwa ni ngumu sana, hivyo ikamfanya kukimbilia nje haraka sana kuweza kuona kama labda upande wa pili wa jengo hilo la kifahari ulikuwa na watu, lakini baada ya kufika nje alikutana na wanaume watano wakiwa wanamsubiria afike hapo. Ingia kwenye gari tuondoke. Mwanaume mmoja alifungua mlango wa gari ambalo bila shaka hata yeye mwenyewe alishangaa, mbona kama vile hakuiona gari hiyo wakati anaingia. Akakumbuka kwamba aliingia kwa kasi sana akiwa anawahi ndani na ndio maana hakuiona hiyo gari. Nani kawatuma? Unapoteza muda Mr. Zola. Twende ili uwahi familia yako. Mwanaume ni kama alimpandisha hasira sana Zola. Alijishika kwenye kiuno chake lakini hakukuta kitu. Akagundua kwamba silaha yake alikuwa ameisahau kwenye gari yake. Alikimbia kwa spidi kali sana kumfuata mwanaume huyo. Alidunda chini na kujigeuza kwa sarakasi moja haraka sana, akamkosa mtu huyo na buti lake likatua kwenye kioo cha gari ambacho kilisambaratika vibaya sana. Aligeuka kwa ngumi kali ambayo ilitua kwenye tumbo la mwanaume huyo na kumfanya agune huku akirudi hatua kadhaa nyuma. Hakumwacha atulie. Alitisha kama anaenda, mwanaume huyo akainama. Alipokea buti kali mno kwenye uso wake ambalo likampeleka mbali sana. Zola alikuwa anajiandaa kumkimbilia mwanaume yule ambaye alikuwa amedondokea chini, lakini alipigwa mtama mkali wakati anataka kutua chini. Buti lilikuwa linakuja uso wake wa uso, lakini aliliona, hivyo akatumia mikono yake kuweza kulipunguza uzito, maana hilo lilimbeba mpaka mbali sana. Akadunda kwenye ukuta kwa mguu wake na kusimama wima tena. Mke wangu na watoto wangu wako wapi? Akauliza kwa hasira akiwa anasogea kwa jazba mbele ya mwanaume huyo. Hasira zake zikamfanya aende bila balance yoyote ile, hali ambayo ikamfanya kurusha mguu wake kwa pupa. Alipigwa na ngumi ya mbavu wakati akiwa anaguna kusikilizia maumivu. Mwanaume alimdaka kichwa chake na kumzungusha mara kadhaa hivi na kumfanya Zola kupata kizunguzungu. Alivyokuja kuachiwa hakuwa hata na balance ya kusimama wima. Alipigwa ngumi nyingi sana kwenye mwili wake kisha akapigwa buti la shingo. Alipata maumivu makali sana, akawa anadondoka chini, lakini hakupewa huo muda kwani alidakwa na kuchomwa sindano ambayo ilimfanya apoteze fahamu hapo hapo. Alishtuka baada ya masaa 24 kupita, ambapo kwenye yale masaa 72 yalikuwa yamebakia masaa 48 tu pekee. Niko wapi hapa? Niko wapi? Alipiga makelele baada ya kutoka kwenye huo usingizi akiwa anahema kwa nguvu sana. Ila ndo wakati ambao alimwagiwa maji ya baridi sana kwenye mwili wake ambayo yalimfanya ashtuke na kukaa sawa. Aliangalia kila upande wa hicho chumba ambacho alikuwepo, hakuona cha maana zaidi ya wanaume ambao walikuwa na sura mbaya zilizokomaa haswa. Familia yangu iko wapi? Aliuliza kwa wasiwasi sana. Mazingira hayakuwa rafiki kabisa. Hakuna aliyemjibu zaidi. Alihisi kama vile kuna sauti za viatu vya watu zikiwa zinakuja upande huu wa chumba. Ndipo alipoingia mtu ambaye hakuamini kabisa kwamba ni yeye ndiye ambaye alikuwa amefika hapo. Alikuwa ni waziri mkuu mstaafu Mr. Oscar. Mheshimiwa, ni wewe ndiye ambaye umenifanyia haya? Ausikuze mambo Zola. Familia yako ipo salama kabisa na kwa sasa hivi nimeiweka eneo ambalo wataishi kwa amani, ila amani hiyo itategemea na utii wako pamoja na wewe mwenyewe kukubali kazi ambayo nahitaji nikupe. Unataka nini kwangu? Swali zuri sana. Nahitaji wewe utishie kuanzisha mbio za kumtoa rais madarakani kwa lazima. What? Nadhani umesikia vizuri sana. Na hisi utakuwa umechanganyikiwa wewe. Wewe ndiye ambaye umechanganyikiwa kwa kushindwa kuelewa ninachokimaanisha hapo kwenye maelezo mafupi kama hayo. Kama upo kwenye utimamu wako, unahisi kwamba hicho unachoniambia kinawezekana au kuna mtu ambaye anaweza kukifanya kwenye nchi? Hilo sitaki kujua na mimi sikulazimishi kwa hilo Zola. Ni wewe tu utaamua kama unaweza kufanya au kama hautaki basi malipo yake itakuwa ni mimi kuiua familia yako, maana sasa sitakuwa na uwezo wa kuweza kuvumilia tena mtu ambaye hawezi kuelewa vitu vyepesi kama hivyo. Usije kuigusa familia yangu maana nitakuua. Kama nivyo basi hauna chaguo zaidi ya kuifanya hii kazi yangu. Kwa nini unanitoa sadaka kwenye sakata kama hili? Kwa nini unahitaji nionekanike kwamba mimi ni mwanajeshi wa hovyo sana kwa kuhitaji kuleta machafuko kwenye nchi yangu wakati mimi ndiye ambaye napaswa kuilinda kwa gharama yote ile? Kuna kitu gani ambacho haswa ambacho mimi au familia yangu tumekukosea wewe?
Zola, acha kuniuliza maswali ya kijingajinga kama hiyo wakati unajua kabisa namna siasa zinavyokuwa zinafanya kazi. Kwenye siasa haya mambo ya kawaida sana, kutoa maisha ya watu fulani hivi ili kukamilisha jambo kubwa ambalo ni jambo linawezekana kabisa. Fanya kile nilichokuagiza ndani ya siku hizi mbili. Kisha baada ya wewe kukamilisha hilo kitu basi naachia familia yako. Mheshimiwa alimaliza maelezo yake mafupi ambayo ungesa na tania, ila ndivyo alikuwa anamaliza hivyo, kisha akawa amenyanyuka ili atoke humo ndani. Hata Zola aliweza kuachiwa kwa kufunguliwa pale alipokuwa amefungwa. Nini sababu ya kufanya yote haya na unafaidika nini kusaidia taifa lako? Unauliza sababu? Okay. Nahitaji yule rais atoke Ikulu. Nimetafuta sana nafasi ya kuweza kuongea naye, amegoma kabisa kunisikiliza au kunipa hiyo nafasi, hivyo nataka wewe utume ujumbe kwamba nahitaji kuona naye na anitafute kabla hajachelewa, maana kama akitishiwa kupinduliwa lazima tu atahitaji tu kuonana na mimi. Na wewe ni miongoni mwa watu wa muhimu sana ndani ya jeshi, hivyo atalichukulia jambo hili kwa uzito sana. Lakini kingine, yule ni rais dhaifu sana na mzandiki ambaye pia ni fisadi sana. Hafai kuendelea kukaa pale Ikulu, anatakiwa kutolewa hata kwa lazima. Hata kama yupo hivyo, kumbuka kawekwa pale na wananchi. Wananchi huwa wanampigia kura mtu ambaye anajua zaidi kudanganya na kuahidi uongo. Hakuna la maana ambalo wanajua kwenye nchi hivyo. Fanya nilichokuagiza. Na ukutana naye mwambie mimi ndo nimekutuma, nahitaji kuonana naye. Mzee huyo alimalizia na kutoka humo ndani akiwa anamwachia mwanaume huyo kazi ngumu sana. Kumpindua rais lilikuwa ni kosa ambalo hukumu yake ilikuwa ni kifo tu. Hata kama ulikuwa unatania, basi hakuna binadamu ambaye angeweza kukuamini kwa namna yote ile. Zola aliwaza sana. Aliangalia sana bendera ya taifa lake ambalo alikuwa analipenda sana, lakini angefanya nini na familia yake ilikuwa iko hatarini. Kama angekataa basi walikuwa wanakufa, na aliwajua vizuri wanasiasa hawajawahi kabisa kujali kuhusu maisha ya wananchi yoyote yule wala familia yoyote ile, zaidi ya waga wanaangalia maslahi yao tu pekee. Wakati mheshimiwa rais alikuwa anafanya mazungumzo na mlinzi wake nje akiwa anavuta sigara yake, Zola alikuwa anampa maelekezo mkuu wa majeshi sababu haswa ambayo ilimfanya achukue hayo maamuzi ambayo alimpelekea yeye kukamatwa na kukutana na mheshimiwa rais. CDF alisikitika sana kwa sababu mwanamume huyo aliyafanya hayo kwa sababu ya kusaidia familia yake tu, na hakuna ambaye angeweza kumuelewa, na ukizingatia hata mheshimiwa rais mwenyewe ndiye ambaye alikuwa na hasira naye sana na mtu huyo ambaye alitishia kumtoa kwenye nafasi yake. Hivyo alikuwa na nafasi ndogo sana ya kupona na asingeweza kabisa kumtetea kwani angejumuishwa naye kwamba alikuwepo kwenye hilo sakata. Ilimuuma sana kwa sababu huyo alikuwa ni kijana wake, lakini hakuwa na la kufanya. Ikabidi kila kitu akiache kwenye mikono ya mheshimiwa rais ili aweze kufanya kile ambacho kingependeza na kumpendeza yeye mwenyewe. Mheshimiwa alitoa maelekezo ambayo alimshangaza kila mtu kwa kudai kwamba anahitaji kupigana na mtu huyo. Licha mshangao, hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kupinga, kwani kauli yake ilikuwa ni zaidi ya sheria. Basi Zola akatolewa na kupelekwa ulingoni ili aweze kupambana na rais wa nchi yake, ili kama anahitaji kumpindua basi aanzie ulingoni kwanza. Na rais huyo alikuwa ameahidi kwamba kama kweli kijana wake huyo ataweza kumdondosha ulingoni, atakuwa tayari kumwachia Ikulu na kukubali kupinduliwa. Ni maamuzi ambayo yaliwashtua wengi mno, maana makamanda wote wakubwa ambao walikuwa na vyeo vikubwa jeshini waliitwa kuweza kushuhudia pambano kati ya rais na mwanaume ambaye alikuwa ametishia kumpindua rais huyo. Bana, ulingo ulikuwa unawashangaza wengi sana. Ilikuwaje hapo msikilizaji? Katika sehemu ya pili tunaweka nukta hapo msikilizaji. Utamu wenyewe na uhondo kamili upo katika sehemu ya tatu. Rais akasema hivi, kama huyo kapteni ambaye inasemekana kwamba ni komando hatari sana kwenye mapigano, kama akiweza kumkarisha rais, jamaa anamwachia Ikulu kirahisi kabisa. Ni kwamba wewe sasa kachukua ile Ikulu, mimi naingia zangu mtaani kufanya mambo mengine. I say, ajabu sana. Rais anajiamini nini eti? Anajiamini nini huyu rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Haya sawa. Huo moto jinsi utakavyopigwa na hatari yote itakayotokea marapo ndani ya sehemu inayofuata. Lakini kumbuka pia waziri mkuu mstaafu Oscar alimtuma yeye kama jambo tu aweze kumwambia rais amtafute ili akae naye mezani kuweza kuongea jambo ambalo alikuwa amepanga. Kumbuka Oscar ndio yule ambaye alikuwa ameongea na yule mgombea mwingine Bwana Mafupa kule kwamba amsaidie kumuingiza Ikulu, na katika msaada huo alitakiwa kumtuliza kwanza rais ambaye yuko madarakani asiingie kugombea ili yule Bwana Mafupa aingie kwenye kinyang'anyiro. Wakati huo Abson Limo anawapasua kichwa kuanzia rais huyo alikuwa madarakani mpaka yule Bwana Mafupa, na pia ilikuwa ni lazima ashughulike. Kumbuka mtoto wake wa kwanza kabisa yupo kwenye mahusiano na mtoto wa Bwana Mafupa, mtoto wa nje, na walishapanga mpango wa kuweza kumfanyia kitu ambacho sio yule mtoto wa kwanza, Lakini mtu wa mwisho yote ni kumdhoofisha Bwana Apson Limo asiweze kusimama kugombea urais, kwa sababu yule ndio mtu ambaye wananchi wote wanamkubali kupita kawaida. Ndio maana anawapasua vichwa sana kwamba afanye kitu gani. Majibu ya mchezo mzima utakavyochezwa ndani ya election saga, yani sakata la uchaguzi, money in blood, pesa kwenye damu. Watu wanataka pesa, lakini damu lazima imwagike ili kuweza kuzipata hizo pesa. Na je, watazipata au pesa zitamwagiwa damu au damu zitamwagiwa na pesa? Yote hayo tutayajua katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu iitwayo Election Saga, Money in Blood. Ndani ya SMX hapo naipata mpaka mwisho kabisa simulizi. YouTube channel Simulizi Mix, subscribe. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 ujipatie mwendelezo wa simulizi sasa hivi bila kusubiri sehemu ya tatu inapatikana. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.